Niambie, nilikukabidhi pesa kiasi gani kwa ajili ya huu mradi wa nyumba?
Ilikuwa ni milioni kadhaa.
Kuna hela inaitwa kadhaa.
Yaani naweza kusema ni milioni na ushee.
Ushe ni nini? Ushe ni nini? Taja figure, exact figure.
Almost 450.
Sio almost, kama ni 450.
Ndio.
Okay, hebu tuende tuone huu mradi. Aha.
Kama unavyoiona tukajaribu kuweka madirisha
Sema kama ninavyokaona.
mkuu,
Ukisema kama ninavyoiona maana yake ni nyumba kubwa. Sema kama unavyokaona. Aha.
lakini hii nyumba ni kubwa mkuu, kwa ndani imepanuka.
Inapanukia ndani.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo kama unavyoiona wewe na familia yako mkifika hapa mtajiachia sana, sababu ni nyumba quality standard.
Tunajiachia kwenye kinyumba hiki. Mimi nina familia. Inavyoonekana kama ni single master. Najiachiaje? Hiyo pensheni yenyewe sijaipata. Najiachiaje pensheni yenyewe sijapata?
Lakini mkuu, madirisha hayo tumezingatia.
Kwa hiyo maana yake haya madirisha yenyewe umepiga skim, nusu skim. Skim nyingine nikihamia ndo nimalizie mimi, si ndio?
Hapana, hawa ni kuna vitu vidogo vidogo tutarekebisha,
Hivi unavyoona wewe jeshi la Po na hadhi nilionayo, natakiwa nikae kwenye haka kinyumba kwa utumishi uliotukuka niliouonyesha. Natakiwa nikae kwenye haka kinyumba.
lakini wasi wanasema nyumba ni choo mheshimiwa.
Nyumba ni choo. Kwa mimi muda wote nitakuwa nakata gogo tu. Nitakuwa nakata gogo tu kwa sababu nyumba ni choo.
Hapana, labda tukiingia ndani unaweza ukakapenda, ukaipenda actually, sio ukakapenda. Si umeona?
Eh? Nyinyi ni wachakachuzi
Dirisha na tenki tumekuwekea kama unavyoona.
kwamba maji sio uhakika.
Sasa hiyo ni nje ya uwezo wangu, hii ni kutokana na mali.
Si ulisema utachimba kisima wewe?
Lengo kwa tuchimbe kisima, lakini
Ndio umechimba tanki. Eh? Hivi hata sijahamia. Mwandishi wa habari, hebu njoo onyesha. Nini? Nyumba hata sijahamia iko hivi.
hii sasa,
Hivi ratio mnawekaje ratio zenu?
samahani mkuu, ratio ni nini?